بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-adhkar wal-ad'iyah al-mashru'a بعد الصلوات المفروضة لشيخنا أحمد بن الحاج الجزائري حفظه الله تعالى. Tuendelea المبحث الثامن. قال ذكر أنواع التسبيح بعد الصلاة. Kataja aina mbalimbali za tasbih baada ya swala. Pengine kabla ya kuanza kwa haraka haraka, moja tutajie aina nne za tasbih baada ya swala. Naam, عندك ataja mbili. Ya kwanza jana ulikuwepo, si wewe, yule nyuma yako Bakabe. Aha. Hiyo sigha ya kwanza, subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, zote zatimiza 100. Naam, ya kwanza. Ya pili
Subhanallah mara 33, Alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha kuitamia la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa
Barakallahu fik. Ya pili subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 kila moja, kisha watimiza ya 100 na la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naam, mbili nyingine ndio. Tafadhali. Mbili. Wewe. Naam. Bado hujamaliza hizo 75, bado moja. Sema subhanallah, alhamdulillah, bas hizo tatu. Kuna kitu msahau? Naam, mkumbusha tena. Ha? La ilaha illa Allah. Barakallahu fik. La ilaha illa Allah mara 25 pia. Kwa hivyo subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar mara 25 kila moja, ikamilike 100. Sawa. Na sigha ya mwisho. Naam, tafadhali Abul Hasan. Barakallahu fik. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar kila moja mara 10 10 peke yake. 10 10 10. Hii pia ni sigha ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume. Hizi sigha ngapi? 4. Zote zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi jana tulisoma. قال حفظه الله تعالى فائدة: وله الجمع بينها فيقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر هكذا 33 مرة. Pia yawezekana kwa mtu kuzikusanya zote tatu kwa pamoja, akasema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar moja, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mbili, mpaka afike mara ngapi? 33. Yani badala ya kila moja subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33 kila moja, akazichanganya kwa pamoja, jaiz, haina makosa. Wa hadha aljam'u afdalu li'annahu akmalu mabnan wa ma'nan. Asema na kuzikusanya hivi pamoja ni bora zaidi kuliko kuzitaja moja moja. Kwa nini? Li'annahu akmalu mabnan wa ma'nan, Sababu ukiangalia mabnan ikikusanywa hizi tatu ni bora zaidi kuliko ikiwa moja peke yake, sio? Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar mfano. Na mwingine akasema subhanallah peke yake, kimaliza alhamdulillah peke yake, akamaliza la ilaha illa Allah 25 akamaliza Allahu akbar 25 akamaliza, au 33 peke yake, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, akasema mara 33, na mwingine akasema moja moja, kila moja mara 33. Ukiangalia katika mjengo wenyewe ule mjengo, ile sentensi ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ile ni ndefu na bora zaidi, sio kimacho yani. Ataeleza hapa kwa nini ni bora zaidi, lakini mjengo wake ni bora zaidi. Wa maana, nasema na maana pia biba maana bora zaidi. Fakaunuhu akmalu mabnan li'annahu aktharu lafdhan biziyadati alwaw. Ukiangalia katika mabna yake, asema lafdhi yake ni ndefu zaidi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mfano. Na mwingine akasema subhanallah subhanallah subhanallah, akamaliza alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, akamaliza la ilaha illa Allah, akamaliza Allahu akbar, akamaliza mfano. Huyu atakuwa kila mmoja ameitaja kivyake. Na tulitaja kuwa katika adhkar kama vile katika Qur'an, katika kila herufi Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mja thawabu. Sasa yule anayesema subhanallah walhamdulillah ameongeza nini? Wao. Ile wao itakuwa na ziada juu ya ile ambayo lao kama angetaja moja moja, sio mwelewa. Sasa hii mabna yake ni kubwa zaidi. Qala wa akmalu ma'nan, na maana yake pia ni kubwa zaidi, li'annahu yajma'u baina anwa'in min al-kamalati lillah, kwa sababu katika hii sentensi moja ya subhanallah walhamdulillah wallahu akbar amekusanya baina aina mbalimbali za ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fayusabbihuhu tanzihan, amsabbih kwa kumtakasa, wayahmaduhu shukran, amhimidikum shukuru, wayukabbiruhu ta'dhiman, na aleta takbira kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sentensi moja. Kwa hii ni bora zaidi. Qala Ibn Rajab: وهل الأفضل أن يجمع بين التسبيح والتحميد والتكبير في كل مرة فيقولهن 33 مرة ثم يختم بالتهليل، أم الأفضل أن يفرد التسبيح والتحميد والتكبير على حدة؟ Swali ni kama hili swali tulilozungumza. Je, ipi ni bora, kuzitaja kwa pamoja au kila moja kuitaja kwa mara 33 kivyake kisha ukakamilisha 100 na tahlil? Asema qala Ahmad wa fi riwayati Muhammad ibn Mahan وسأله هل يجمع بينهما أو يفرد؟ قال لا يضيق. قال أبو يعلى: وظاهر هذا أنه مخير بين الإفراد والجمع، هو أنا خيار متكفنيا إفراد نجمع. وقال أحمد وفي رواية أبي داود، مسائل أبي داود، يقول هكذا: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا يقطعه، وهذا ترجيح منه للجمع كما قاله أبو صالح، لكن ذكر التهليل فيه غرابة، ولا غرابة فيه، sababu pia ni thabit عن النبي صلى الله عليه وسلم. Kwa hivyo ni kama Imam Ahmad amerajih kukusanya hizi dhikr kwa pamoja ni bora zaidi kuliko kuzitaja moja moja. وقال إسحاق: الأفضل أن يفرد كل واحد منها، وهو اختيار القاضي أبي يعلى من أصحابنا. قال: وهو ظاهر الأحاديث. أسمى بورا، إسحاق أسمى بورا ni kila mmoja kuitaja kando, na ndio chaguo la Al-Qadhi Abi Ya'la min ashabina katika madhhabi yao. Akasema huwa dhahiru alhadith, al hadith, ukitazama hadith ndio dhahiri yake. Hapa Ishaq asema ubora nini? Ni moja moja. وهذا على رواية من روى التسبيح 33 والتحميد 33 والتكبير 33 ظاهر. Hii tukitaja ile riwaya inayotaja kuwa kila moja imetajwa 33 33 33 ni sawa. Wa amma riwayatu man rawa tusabbihun wa tahmadun wa tukabbiruna 33, asema Famuhtamila, hii riwaya pili ni ihtimali, kuweza kutaja moja moja au kwa pamoja. Walidhalika waqa'a al-ikhtilafu fi fahmi al-murad minha, na ndio maana ikatokea nini ikhtilaf katika kueleza makusudio hapa. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين عليه رحمات رب العالمين، رحمة الله عليه رحمة واسعة، صلى الله يرحمه. الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه ni kama fanya talkhisi haya yote tuliyozungumza katika fatawa yake, sema al-adhkar al-waridatu ba'da as-salawat mutanawwi'a, nahnu la nujzim bi ahad min ahli al-qiblati bil jannati au bin nar. Yani sisi hatuwezi kukata kuwa mtu yoyote katika al-qibla yuko peponi au motoni illa bidalila, kwa dalili ya Qur'an na Sunna. Lakini kuwaombea dua, natakana uombee dua haswa alulama, kwa sababu athari yao ni kubwa sana katika umma, wana haki kubwa sana juu yetu. Hivyo muhimu sana, yani unapo al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, ile fadhila ya Imam Shafi'i juu yake kama mwalimu wake, alikuwa hakai kikao au vikao vyake vingi isipokuwa tamtaja al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, na niliwahi kueleza hapa mpaka kijana wake Abdullah akawa kwa nini wamtaja Shafi'i kila wakati? Qala ya bunayya kana ash-Shafi'i kashamsi lid-dunya wal-afiya lil-abdan. Al-Imam Shafi'i alikuwa kama mfano wa jua kwa ulimwengu. Kweli ulimwengu waweza kwenda bila jua? Kama jua katika ulimwengu na kama afya katika kiwiliwili cha mwanadamu, namna alivyokuwa muhimu kwa wao. Kisha akaanza kumuombea, Allahumma ighfir li Shafi'i, Allahumma arhamhu, Allahumma, dua tawil. Akaanza kumwombea Imam Shafi'i rahmatullah alayhi. Na hii leo yatuonyesha baadhi ya ukosefu wa adabu kwa baadhi ya alamiyin, yani kwa sababu vingi wanavyotaka kuvisema leo, kuvibandika katika Uislamu, hao maulama waliotangulia tayari washavizungumza, ikawa sasa ndiyo sad mnia ya kuwazuia wao na yale wanaoyataka. Kwa hapo wasema, kwani al-Imam Shafi'i akosei? Kwani al-Imam Ahmad akosei? Ndio wakosea, lakini sikiza lugha inayotumika pale. Leo wamefanya kama ambaye hawa mitume wakikosea hawafai kukosolewa. Tuonyeshe katika lipi ambalo wewe umkosoa. Msikize sasa. Kama ni kweli amekosea, alhamdulillah, kwa adabu na heshima hakuna shida, ni mwanadamu yapata yakosea. Lakini malengo yao ni tofauti kabisa. Malengo yao ni kuwaangusha ulama katika macho ya Waislamu ili wapate nafasi ya kusema wanachokitaka wao. Sasa kule kujifunga na kuwa lazima ufahamu wako ufahamu kama walivyofahamu ulama, hapo wataka kupakwepa ili walete fahamu yao ya dini ya Allah isiyokuwa ya sawa. Kwa ulama wana nafasi kubwa sana katika huu umma na wana fadhila kubwa sana juu yetu. Tunapowakumbuka na kuwataja tuwaombee sana, rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwafunike. الشيخ ابن عثيمين asema al-adhkar al-waridatu ba'da as-salawat mutanawwi'a, adhkar zilizokuja baada ya swala ziko aina mbalimbali. فإذا أتى الإنسان بنوع منها كان كافيا، بمعنى mtu akileta moja katika hizi aina yatosheleza. لأن العبادات المتنوعة يجوز بل يشرع للإنسان أن يفعلها على تلك الوجوه التي أتت عليها، kwa sababu ibada yote ambayo imekuja mutanawia, kuwa Mtume sana alifanya hivi na alifanya hivi na alifanya hivi, yajuzu, bali ni jambo la pendekezwa kwa mtu kufanya hizi aina mbalimbali kwa wajhi zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana wakati mwingine alete hii, wakati mwingine alete hii, wakati mwingine alete hii, mbalimbali. Mithalu dhalika alistiftah, tuchukulie mfano dua alistiftah au dhikri ya istiftah. Tujadu istiftahat mutanawwi'a, istiftah ziko nyingi. Idha istaftaha biwahidin minha ata bilmashru' wakadhalika ma warada fi at-tashahhud. Asema kileta istiftah moja amekuja na jambo ambalo liko katika sunna, kadhalika katika tashahud.
Wakadhalika ma warada fi adhkar as-sala, kadhalika adhkar za swala, za rukuu, za sujudu, ziko aina mbalimbali. فإذا فرغ الإنسان من الصلاة فإنه يستغفر ثلاثا. Mtu akimaliza kuswali istighfar mara tatu. فيقول أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ثلاث مرات. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. ويقول أيضا اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ويقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر 33 مرة فهذه 99 يلوك. ويقول تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Sieleze kwa sababu zote tushazipitia hizi. ويجوز أن يقول, pia yajuzu yeye kusema. Sasa hapa aeleza hizi sigha zilizopokelewa katika adhkar baada ya sala. ويجوز أن يقول سبحان الله سبحان الله سبحان الله 33 مرة جميعا. Azitaje moja moja, subhanallah subhanallah mara 33, walhamdulillah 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 33 مرة جميعا, pia iweza kuleta 33 kando. بمعنى أنه يسبح 33 مرة وحدها ويحمد 33 مرة وحدها ويكبر 34 جميعا فهذه 100. Tumeelewana? Yani hizi ni ile kuleta kwa ifrad moja baada ya nyingine. ويجوز أيضا أن يقول بدلا عن ذلك, pia badala yake yaweza kusema سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 25 مرة فهذه 100. 25. فهي الأنواع الأفضل أن قال فهذه الأنواع الأفضل أن يأتي الإنسان منها مرة بهذا ومرة بهذا ليكون قد أتى بالسنة. الشيخ ابن عثيمين asema ubadilishe mara ulete hii mara ulete hii ili uipate sunna yote. Na hii pia ina faida kubwa sana ndani yake. Mwanzo wapata sunna zote za Mtume sallam, pia ya kufanya uwe na nashat. Kivipi? Sababu dhikri ikiwa ni ile ile moja, mwisho huzoeleka mpaka ikawa mtu hata akili yake haiko pale yaleta zile dhikri. Na jichunguze katika swala za sirria zile, kuna watu kila swala arejelea sura ile ile, sura ile ile, baada ya Fatiha arejelea sura ile ile katika zile rakaa mbili za mwanzo. Lakini lau kama utabadilisha ile sura utakuta kwa akili yako iko pale, kwa sababu wabadilisha sura. Lakini ikiwa umezoea tu mimi nitasoma sura fulani mpaka mwisho akili yako haiko pale ile sura, wasema automatically yaingiana kuwa soma hivyo. Kwa hivyo ukibadilisha ya kupa nashat. Kwa hivyo wapata sunna zote za Mtume sallam alizozileta, kadhalika wapata nashat na hudhurul qalb, moyo wako wa pale unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu, Sheikh asema hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh Ahmad, وهذه قاعدة عامة في كل عبادة جاءت على وجوه متعددة ذكرها غير واحد من أهل العلم. Na hii ni qaida amma imeenea katika kila ibada iliyokuja katika wajhi mbalimbali. Wameitaja wengi katika wanaovyuoni kabni Taymiyyah fi al-Fatawa wa Ibn Rajab fi qawaidihi. وقال الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله تعالى في كتابه النافع تصحيح الدعاء تحت القاعدة الخامسة. Hiki kitabu mufida jiddan, kiko katika mujallad moja, ukiweza nunua kitabu faidike nacho. Amezungumza maneno mazuri sana ndani yake. Ndani yake amezungumza mambo mengi ya bid'a pia yanayofanywa katika adhkar. Ameeleza maelezo na fawaid nyingi sana. Na Sheikh Bakar Abu Zaid maarufu katika buhuth zake, qawi jiddan fi al-bahth rahmatullah alayhi. Wa in kana qad ukhidha alayhi ba'd al-ashya, nasal Allah yusamihahu wa yarhamahu. Yako baadhi ya mambo maulama walimfanyia rad, kama Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala katika kitabu Al-Hadd al-Fasil baina al-Haqq wal-Batil, hiwarun ma'a Sheikh Bakar Abu Zaid. Lakini pamoja na hayo Sheikh Rabi' kana yaqul ana a'tabiruhu aliman min ulama as-sunnah, huni alim katika ulama as-sunnah. Na alhasil, na wengine katika wanaoviona wakamzungumza.
Lakini katika vitabu vyake au buhuthi zake alizozifanya kuna fawaid na ilm matin jiddan. So nafikiri masomo hili ya talib alilm, angalia ile lugha iliyotumika pale. Wakati mwingine unaweza kusoma kitabu chake, ile lugha aliyotumia si lugha ya mtu wa asri, lugha ngumu sana, sababu alikuwa qawi jiddan rahmatullahi ta'ala alayhi. طيب، الشيخ بكر أبو زيد يقول رحمه الله: كل ذكر أو دعاء عددي من نوع واحد، كلا ذكر أو دعاء ya idadi katika aina moja. Tuseme kwa mfano katika istiftahat zile zote ni istiftah, sio ni aina moja za istiftah, lakini ziko tofauti tofauti. Au kadhalika katika zile adhkar zilizotajwa idadi zake kama 25 25, 33 33 34, hizo jaat bihi riwayatu ala naw'ain min al'adad fa akthar, ambazo zimekuja katika riwaya mbalimbali kwa idadi aina mbili au zaidi. Falidhakiri au ad-da'i an ya'ti bi ayi adadin warada bihi an-nass, yule anayemtaja Allah au anayemwomba Allah aweza kuleta idadi yoyote anayotaka iliyokuja katika nas. وكلما كانت الرواية أكثر عددا, na kila riwaya ikiwa idadi yake ni nyingi zaidi, fahuwa akmalu wa afdalu, ni bora zaidi. Kwa mfano imekuja kusema mara kumi kumi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mara kumi kumi, na nyingine imekuja 33 33 34. Bila shaka hii itakuwa ni bora zaidi kuliko ile. Na ile waweza kuileta wakati labda una haraka, waweza kufanya zile kumi kumi kisha ukaondoka, ama ukiwa katika hali ya kawaida ukaleta zile ambazo ni nyingi zaidi. Mithalu dhalika fi adhkari tarafai an-nahar alhailala, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ndio hailala. Kama vile la hawla la quwwata illa billah, nini itwaje? Subhanallah ni tasbih, sio? La hawla la quwwata illa billah, ha? La, التهليل sio tahlil, ni la ilaha illa Allah. Naam, ngojeni wewe, amna Aba Muadh, la hawla la quwwata illa billah ni ha? Alhawqala. La hawla quwwata illa billah ni hawqala, usisahau alhawqala. Alhamdulillah ni التحميد. Allahu akbar التكبير. Kwa Arabu waziita hizi kwa jina fupi. Kwa hivyo alhailala ni ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahu mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahu almulku wa lahu alhamdu ala kulli shay'in qadir. Asema mithalu dhalika fi adhkari tarafay an-nahar, adhkar sabah wal masa. Alhailala maratan wahida, imekuja mara moja, au 10 marat, au mara 10, au 100 mara. Tayib, yani ukiangalia hapa ipi itakuwa bora? Bila shaka mara 100. Mara 100 itakuwa sawa na mara moja? Haiwezekani kuwa sawa sana mara moja. Kwa hiyo katika adhkar kama hizi una uhuru wewe wa kusema ile unaotaka. Tuseme umeamua mimi nataka hii ya mara moja, sawa, imekuja hiyo. Nataka mara 10, sawa. Lakini bora zaidi ukifanya nyingi zaidi mara 100. Tufahamiana? Naam. Ni qaida inaitaja. Wallahu a'lam. المبحث التاسع تنبيهات على بعض المخالفات إن شاء الله تعالى. Hapa Sheikh hafidhahu Allah ta'ala jazakallahu khairan ataanza kuzungumzia mikhalafa inayofanyika katika jambo zima ila adhkar baada ya swala. Kuna mambo ambayo ni ya makosa watu wayafanya katika adhkar ili watu wapate kujiepusha nayo. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.